Kinachofanyika baada ya wewe kutuma ile namba ya tapeli kwenye 15040, uchunguzi wa kina utafanyika, itabainika kweli anarubuni watu mtandaoni ama anahadaa watu mtandaoni ama anatapeli watu mtandaoni. Then baada ya hapo hatua inayofuata ile NIDA yake inazuiwa kabisa kuendelea kusajili line nyingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyo tapeli atakuwa ameshaondolewa moja kwa moja kwenye mtandao, na ndio maana tunahamasisha watu, naomba hii tuchukue kwa umakini wake.
Ameondolewa.
Tunahamasisha watu, unatakiwa kufahamu ni laini ngapi zimesajiliwa na NIDA yako, kwa sababu wakati mwingine tapeli anaweza akatumia NIDA yako kusajili laini.
Na hiyo ipo
Kwa hiyo hapo unatakiwa ubonyeze *106# ama reli. Unabonyeza pale, unaingiza NIDA yako, unaangalia ni namba gani zimesajiliwa.
kwa kupitia NIDA yako.
Ukiona nyota 106# reli, unapiga pale, unaangalia.
Nyota 106 alama reli. Unakuja unaweka namba NIDA, unaweka namba NIDA afu inakuja
Inakuja zile namba. Ukiona kuna namba uitambui, itoe, kwa sababu yes, unaitoa ama unawapigia mtandao husika, unawaeleza nao wana verify, wanaitoa.
hivi. Unaweza ukaitoa wewe mwenyewe au mpaka uende kwenye mtandao husika, mtandao ambao unatumia.
Kwa hiyo ile ni sababu gani? Hapo nyuma kidogo kulikuwa kuna changamoto ya watu wanaenda, unaambiwa weka kidole, unaambiwa kijashika vizuri ongeza tena, kumbe anasajili line nyingi.
Akijashika yeye, kumbe yeye ongeza, kumbe anaziongeza tu.
Wanaenda kuuzia matapeli. Kwa hiyo kishazijua hizo, wewe utasaidia kupunguza hao matapeli, na wale waliobakia waliokuwa wamebahatika huko nyuma, basi ambao watu hawajafanya hivyo, wewe umeshawaripoti kwenye 150, uchunguzi utafanyika, yule tapeli atachukuliwa hatua kwa kufungiwa zile laini. Na kama sote tutafanya homework yetu vizuri kwenye eneo hilo, tutawapunguza hawa matapeli ambao wapo. Shida ni kwamba wananchi hawachukui hatua, hawahakiki laini zao, hawaripoti matukio.
Wanapuuzia au.
As a result, matapeli wanaendelea kutamalaki na watu wanazidi kutapeliwa asubuhi, mchana na